Katika maisha ya kawaida, mtoto ili akue kiroho huwa kuna chakula anapata, huwa tunampa maziwa, na tukimwona mzazi anampatia nyama, tunaweza tukamchukulia hatua zingine za kisheria, kwa sababu anakuwa haonyeshi mapenzi mema. Yaani hata kama unampenda kiasi gani, huwezi kumpatia kitimoto, lazima umpatie maziwa, maana hiyo ndicho kiwango chake. Sasa Petro anawashauri Wakristo hawa waongofu hawa wa Kiyahudi, anawaambia wanapaswa kuyatamani maziwa ya akili, akiwa anarejea mafundisho ya awali ya neno la Mungu. Na anasema sababu ambayo imemsukuma kuwashauri kuyatamani maziwa haya ya kiroho ambayo ni neno la Mungu, anasema ni ili wapate kuukulia nini? Wokovu. Sasa wale mtakaokumbuka, kama tulivyosema kwamba moja ya mambo ya kufanya uwapo faragani ni kusoma neno. Sasa unaweza ukaona kinachoonekana hapa ni kwamba faraga yako na Mungu ni msingi wako mzuri wa kukua kiroho. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati uwapo faragani na ukautumia vizuri kulisoma neno, ukautumia muda wako vizuri kuyatafakari maneno ya Mungu ukiwa umetulia, unayo nafasi ya kukua kiroho. Sasa kama tumekuwa tunaona changamoto ya watu kutokukua kiroho, moja ya sababu ni kwamba watu wengi hatuna muda wa faragha na Mungu. Laiti kama tungekuwa na muda wa faragha na Mungu, tena muda wa kutosha, ukuaji wetu wa kiroho lingekuwa ni jambo linalowezekana. Sasa hapa pengine nimejibu swali la mtu mmoja ambaye amekuwa anajiuliza kwamba nitafanyaje ili niweze kukua kiroho? Nifanyeje ili angalau imani yangu ikue? Nifanyeje ili angalau niongezeke katika viwango vya kumjua Mungu? Hii ni miongoni mwa jawabu mojawapo. Uwe na muda na Mungu. Na katika muda wako na Mungu usisahau kuwa na muda wa kusoma neno la Mungu. Tuko sawa wapendwa?